Kanana oye! Watu wa Kanana hamjambo? Assalamu alaikum. Hapa inaitwa Kanana. Kana? Na safari yetu ni Kanan. Sasa ukienda Kanana, Kanan unapitia Kanana. Baada ya Kanana unafika Kanan. Inaonekana hivi. Sasa leo tumefika Kanana kuelekea wapi? Mimi sina mengi la kusema, vile mmeambiwa jina yangu ni Mheshimiwa Junet Mohamed. Mimi ni mbunge wa Suna East huko Migori County. Nina jambo moja peke yake ya kusema. Sisi hapa tumekuja kwa ngome yetu ya OD. Turudie tena OD. Nikisema ODM sema tuko tayari. ODM, ODM, ODM. Bas, sisi tuko katika ngome yetu ya ODM. Sisi hatujakuja kuona MCA wala senator wala gavana. Sisi tumekuja kushauriana na wananchi wa ngome yetu ya Pwani. Kura iliyopita mlipigia baba kura kwa fujo, karibu kura milioni 1, na mwenye anamfuata alipata elfu moja, elfu mia mbili, 200,000, na yeye akapata karibu milioni 1. Sasa hapa ni ngome ama sio ngome? Hapa ngome ama sio ngome? Jambo la pili, unajua wakati siasa inakaribia, Shekhe ameniambia kuna wanabii wa uongo wengi ambayo wanajitokeza. Na nabii mmoja mwongo amejitokeza kwa karni hii yetu, anaitwa William Ruto. Mtu muongo, mtu mfisadi, mtu mtapeli, ana sifa mbaya zote binadamu anaweza kuwa nayo. Ndio maana anajitokeza wakati ambaye tunaenda kwa uchaguzi. Sasa lazima tujihadhari na manabii wa uongo. Sheikh Juma Ngao ameniambia ni watu ambaye wanajulikana na sifa zao. Sisi Waislamu tunajua alamatul munafiq thalatha. Sheikh, kama vipi? Sheikh Juma, unanyamaza bana, unanikalia mkeka. Sheikh Juma bana. Sasa lazima tujitenge na manabii ambaye ni ya uongo. Na mimi nimekutana na wabunge wa Jubilee wengi sana. Hata hapa tuko na gavana wa Jubilee na mbunge mwenzangu Jeremiah Kioni wa Jubilee. Nimewauliza, huyu jamaa anasema ati mmesupport presidential candidate ya ODM kama watu ya Jubilee, mmemuungana na watu ya ODM kwa handshake, na analia kwa nini mnamwacha na yeye naibu wa rais. Walinipatia majibu ambaye imenifurahisha, ambaye nimeridhika naye. Wameniambia, Junet, sisi kama watu wa Jubilee tumekataa kuunga mkono huyu jamaa anaitwa William Ruto kwa sababu yeye ni mfisadi. Hiyo tu. Tukimwachia nchi, nchi itafilisika. Nikasema hiyo ni kweli. Kwa sababu nchi ni kubwa kuliko mtu yeyote. Tukifilisisha nchi, sisi wote tutaangamia ama tutaangamia. Kama Jubilee ambaye wako na yeye, ambaye ni naibu rais yao, wamemuona kama mfisadi, je, sisi watu wa ODM ambaye anataka kutuuzia wilbaro kwa jua kali kama hii hapa Kanana? Nani yako tayari kusukuma wilbaro hapa? Nione mkono juu bana. Jambo la mwisho, hapa kuna shida ya mashamba. Kuna shida ya mashamba sana hapa. Na mimi yule mtu ambaye nina hakika atamaliza shida ya mashamba hapa Pwani ni Baba Raila Amolo Odinga. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Unajua mwizi, mtu akikuwa mwizi, anaiba chochote. Anaweza iba bibi yako, anaweza iba mali yako. Sasa atawacha shamba yako namna gani? Wale wengine wanasema uchaguzi unaokuja itakuwa kati ya Baba na William Ruto. Wale wengine ni watu ambaye wanajikokota kokota tu, wacha wajaribu, lakini wanasema ni kati ya Baba na Ruto. Kati ya Baba na Ruto ni kama usiku na mchana. Au kweli au si kweli? Kuna uchaguzi pale? Kuna uchaguzi hapo? Sasa sisi tujiandae, tuweke kura yetu tayari. Safari hii kwa majaliwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutafika safari yetu ya Kanaan tukipita Kanani hapa. Kanana hapa. Umekubali?
Wangapi wanasema tuende Canaan pamoja vile tulikuwa tunasafiri? Mambo ya nani atakuwa mbunge, nani atakuwa senator, nani atakuwa governor, nani atakuwa MCA isiwasumbue. Hiyo ni mambo madogo. Tukipata baba kwa Ikulu na arudi hapa Kanana kama yeye ni rais, akuje hapa Kanana akae hapa na watu ya Kwale, mtasikiaje jameni? Mtasikiaje? Mtasikiaje? Sasa hiyo ndio lengo ambayo tuko naye. Hiyo ndio kitu ambaye, na sasa tumeungana na vyama vingi, Jubilee na vyama vyote ambaye ziko hapa Kenya, wote wamesema wanataka kuunga baba mkono, kwa sababu mwenye amebaki saa hii katika nchi yetu ako na ujuzi na akili na maarifa ya kuongoza nchi yetu ni mtu mmoja peke yake ambaye ni Raila Amolo. Sitaki kuongea zaidi ya hiyo kwa sababu nikiongea zaidi ya hiyo, Sheikh amesema anataka nioe hapa, nitarudi hapa na baba kwa kuposa, sio leo lakini inshallah. Sasa nataka tufanye haraka, nataka senator akuje atualikie wageni dakika. Kuna mkutano kubwa pia pale Ukunda na Likoni. Nataka tumalize kwa haraka, tufanye dua, tumuombee baba, tuende Ikulu. Mimi pia nirudi hapa kama niko serikalini, kwanza nitangulie baba ndio nikuje nitengeneze kiwanja na Wadigo na Wanduruma na kila mtu hapa, ndio baba akuje kama rais. Namna hiyo.